TBA sasa hivi ninapendezwa na namna ambavyo inaenda.
Acha ujinga bwana.
Mwenyekiti na bodi niwapongeze, mtendaji mkuu wa TBA na management niwapongeze. Mimi pongezi zangu huwa haziendi hivi hivi. Ukiona nawapongeza kweli nimeridhika kwamba TBA inaenda kwenye mwelekeo sahihi. Nimependezwa na ubora wa ujenzi wa jengo ambalo nimelizindua, lakini najua shortage kubwa ya makazi bora kwa watumishi wetu nchini. Kwenye taarifa yenu mmetupa takwimu kwamba nchini, kwa mujibu wa takwimu za TBA, sasa hivi tuna shortage kubwa. Mahitaji ya nyumba bora nchini yanakadiriwa kuwa zaidi ya nyumba milioni 3 na yanaongezeka kwa kiwango cha takriban nyumba 390,000 kila mwaka. Sasa kwa wale ambao ni wawekezaji, na katika uwekezaji nizungumzia hata taasisi ndani ya serikali mkiwemo TBA, Watumishi Housing, National Housing. Dimandi kubwa hii pia ni fursa kwenye upande wa sekta binafsi. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais katika mkakati wa serikali ya awamu ya sita ya kupunguza utegemezi wa taasisi za serikali, taasisi za serikali kutegemea ruzuku, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na nimshukuru kwa maelekezo haya kwa sababu kwa upande wa TBA tayari tumeshalikamilisha, tumebadilisha sheria ya kuiwezesha TBA iweze kuingia joint venture na sekta binafsi katika kujenga makazi bora kwa ajili ya Watanzania. Kwa jambo hili lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dira nzuri. Sheria ambayo ilikuwepo ilikuwa inaielekeza TBA kujenga makazi ya watumishi wa umma peke yake. Lakini sheria hii bado inatuwezesha kuendelea kujenga makazi kwa ajili ya watumishi wa umma ambayo ni affordable. Lakini wakati huo huo sheria imetupa fursa ya TBA kushirikiana na sekta binafsi kuendelea kujenga nyumba bora kwa ajili ya Watanzania. Kwa maana hata wale ambao si watumishi wa umma sasa hivi TBA ina uwezo wa kuingia joint venture na sekta binafsi kwa ajili ya kujenga makazi bora. Kwa mtendaji mkuu na mwenyekiti wa bodi, hili kwa uhitaji mkubwa uliopo, mimi nataka kuona mnafanya kazi kwa jitihada kubwa, isiwe tunakuja kuzindua jengo moja tu. Ili tumezindua jengo kwa ruzuku ya serikali ambayo limegharimu zaidi ya bilioni 5, lakini ninapenda kuona baada ya uzinduzi huu, cha kwanza kwenye majengo haya block C na D, kaimu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, hebu tukatafute ndani ya wizara, lakini vile vile wakala wa majengo Tanzania TBA, wale walipa kodi sugu wale ambao bado wako kwenye nyumba za TBA, simamieni mikataba waondoke, na wale ambao hawataki kuondoka basi walipe kodi zetu, ili kodi hiyo tuikusanye ije imalizie majengo haya C na D ambao na yenyewe wako watumishi ambao wako kwenye waiting list wanasubiri tukamilishe majengo haya ili na wenyewe waweze kupata makazi bora. Kama nilivyosema na kwenye taarifa yenu, jengo ambalo tumezindua familia 16 zitaishi pale. Na kabla ya ubunifu huu wa matumizi bora ya ardhi, eneo la eka 32 walikuwa wanakaa wakazi zaidi ya 645. Lakini kwa mpango mzuri wa Wakala wa Majengo Tanzania, kaya hizo 645 zimeweza kupangwa kwenye eka 9 na wakakaa kisasa kabisa. Na ukiangalia yale majengo block 5 unaweza ukadhani huko New York Manhattan, kumbe huko Dar es Salaam na Magomeni. Lazima tupongeze kazi nzuri ya serikali ya awamu ya sita inayoifanya. Sasa unaona wananchi kuwatoa kwenye eka 32 ambao walikuwa wanakaa yani kwa makazi holela, tumejenga majengo ya kisasa na mazuri na kuweza kuaccommodate familia 645 kwenye eka 9.
Na tukapata nafasi nyingine ya kujenga majengo mengine ya kisasa kama haya kwenye eka ambazo zimebaki. Sasa TBA mna maeneo mengi prime location, sio Magomeni peke yake, na mkipata nafasi Watanzania wafahamu mikakati ambayo iko chini ya TBA. Tunajenga hapa Magomeni Kota, lakini kule Mwanza ikaa wazi, watu wanatamani waje kuyaomba kwa ajili ya matumizi yao, na wakati TBA mna mipango mizuri. Kwa hiyo mtendaji mkuu na management na mwenyekiti wa bodi, hebu tuende kwa speed. Yale maeneo ambayo tunataka kujenga nyumba za watumishi kama hizi, leteni mpango kazi ndani ya wizara, tuangalie ni namna gani tutaweza kuwasaidia ili fedha ya ruzuku ile ambayo mnatakiwa kuipata kama hivi iweze kupatikana, tukamilishe majengo haya block C na D, lakini hata E kwa nini isianze na wakati uhitaji ni mkubwa? Kwa hiyo niwapongeze wale ambao mmepata fursa ya kuishi kwenye jengo ambalo nimezindua, lakini niwaelekeze TBA mfanye haraka iwezekanavyo hizi blocks ambazo tuko ngazi ya msingi ziweze kukamilika ili watumishi ambao wako kwenye waiting list waweze kupata makazi bora. Lakini na
Wakala wa Majengo Tanzania, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kupata fursa hii ya kutukutanisha hapa leo. Aidha, nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kujumuika nasi katika hafla ya ufunguzi wa jengo la ghorofa moja lenye ghorofa 7 litakalobeba familia 16 ambalo ni jengo la pili kati ya majengo matano yatakayojengwa na kwa ajili ya watumishi wa umma katika eneo la Magomeni Kota. Mheshimiwa Waziri, kazi zote katika mradi huu zikijumuisha ubunifu, ujenzi, usimamizi zimetekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania kwa kutumia wataalamu wake wenyewe. Kwa ujumla, ubunifu na usanifu wa mradi huu ulizingatia mabadiliko chanya ya ukuaji wa sekta ya uchumi, mipango miji, teknolojia ya ujenzi, mawasiliano na miundombinu uliopatikana hapa nchini. Hali kadhalika, ujenzi wa jengo hili umezingatia kanuni na viwango bora vya majengo ya serikali. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote, kabla ya kutoa taarifa yangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kupitia wizara yako kwa kuendelea kuweka nguvu na kutoa fedha za kukamilisha miradi hii ili kutoa suluhisho la makazi kwa watumishi wa umma. Ujenzi wa jengo hili la ghorofa umegharimikiwa na serikali kwa fedha za ruzuku. Mheshimiwa Waziri, jengo hili lilianza kujengwa rasmi mwezi Novemba mwaka 2022. Ujenzi wa jengo hili ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 ibara ya 55H inayoelekeza maeneo yaliyorejeshwa serikali kuu chini ya TBA kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelezwa kwa utaratibu huu. Naomba kunukuu.